Baada ya kuuliza uliza, napigiwa simu, balozi njoo huku. Baadaye tukaja na pikipiki kuja kufika, yule tuliokuwa tunamtafuta huyu humo kwenye maji, na mimi ni jirani yangu nikamfahamu, kabidi nimpigie mtendaji.
Tunajua tunaelekea kwenye sherehe, kwenye sikukuu. Tutoe rai, kama wewe umekunywa pombe, ukae mbali na mito. Ukinywa pombe, ukilewa, pumzika pale pale, ili kwa sababu wakati mwingine sawa ni starehe, lakini wakati mwingine sasa inalazimu kuletea shida familia.
Tuweni makini sana, hasa kipindi hiki ambacho maji yanakusanyika katika mito na yanapelekea mito kujaa. Ile mito ambayo wakati ambao sio masika ilikuwa tunaiona ya kawaida sana, lakini sasa hivi inakuwa inajaa. Kwa hiyo inapojaa ndiyo inapelekea nini? Madhara kama haya. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi tuwe makini, watu wazima, lakini pia kwa watoto.